Nashukuru wote ambao tayari wanaonyesha upendo wa kweli kuelekea kuanza mwaka 2020, na kama kawaida harakati zinaendelea, na hii hapa is our new session ama new episode inaitwa JASHO kupitia Uni Online TV, na mimi naitwa Chance TZ Day. I'll be killing like nobody's business kuhakikisha tunapiga mastori yote ya town au vipi? Mastori yote ya town tunaweka sawa, tunaweka mezani, alafu mwisho wa siku tunamalizana kama hivyo. Sasa kupitia JASHO Uni Online TV ambayo leo tunapepesa sana mtaani, tumedondoka maeneo ya Kijichi jijini Dar es Salaam, sehemu ambayo tumekuja kupiga story na mshikaji ambaye of course alianza chini, lakini sasa hivi kashafika kwenye hatua ambayo tunasema mwanaume amesimama au vipi? Alikuanzia na mpaka sasa hivi so far so good, mambo yanaenda vizuri kabisa au vipi? Naitwa Chance TZ Day na hapa niko Will Juice. Bango ni kubwa kama unavyoweza kuliona, lishawakataa, the freshness you can test. Sasa kazi yangu ni moja tu, tupige story kuhusiana na majasho ambayo anayamwaga kila siku. Je, kuna vitu gani anavipata Will Juice au vipi? Kuna vitu gani ambao vijana wanaweza kumwangalia na wakawa inspired kuweza kufanya yale ambayo tunategemea kuyaona kwenye jamii au vipi? This is 2020 2020, hapa ni Uni Online TV. Jambo la msingi ni kutufollow kwenye Instagram pale andika Uni Online TV, lakini pia YouTube andika Uni Online TV, subscribe, alafu gusa kengele tayari kabisa kuweza kupata habari na matukio yote ambayo tunakudondoshia mle. This is JASHO Uni Online TV. Yes, as you already know, nimekwambia tuko maeneo ya Kijichi jijini Dar es Salaam, sehemu ambayo mshikaji wetu ama mwanetu Will Juice ameamua kufungua sehemu yake mpya ambayo unaweza ukafika ukapata mavitu kibao. So unaona pale kwenye bei zetu ya juice na nini, kuna mango, parachichi, passion, mango carrot ile pale au vipi, kuna mastafeli, ma milkshake. Sasa Will Juice au mastafeli ndo anakuaje mwanangu? Wengine kwenye mako yetu hayapiti unajua.
Ni juisi moja ya kibabe sana, hasa kwa wale watu wazima, hasa ambao wanaelewa nini maana ya juisi. Ukikuta stafeli lazima alipapatikie na analielewa.
Kwa hiyo usiniambie usilinganishe na tende bwana.
Kwa hiyo ni juisi moja nzuri sana. Stafeli kwanza inatibu hata kansa. Kwa hiyo ni juisi moja ambayo iko tofauti na juisi zingine zote hapo. Ni dawa, ni dawa inatibu magonjwa mengi, mojawapo ni kansa.
Stafeli inatibu nini?
Naam.
Oh, vipi sasa Will Juice, tunajua location yako ni maeneo ya Kurasini kama unaelekea Kigamboni pale opposite na TIA.
Naam.
Lilikujaje wazo la kufungua Will Juice Kijichi?
Wazo la kwanza kabisa kabla ya uhasibu ilikuwa ni Kijichi, hiyo ndio ilikuwa my dream. Lakini kwa niliongea na baadhi ya watu wangu wa karibu wakasema kwamba usianze mbali, anza kwanza pale uhasibu, pia pale kuna wanafunzi wa TIA, hebu wapelekee kwanza kitu kizuri. Kwa hiyo nikasema basi ni wazo zuri, ngoja nianze kufungua Will Juice uhasibu iwe karibu na wanafunzi zaidi, ili waweze kupata kitu kizuri, sio paka wakifate mbali zaidi. Kwa hivyo lakini Kijichi ikopo ni dream yangu ambayo ipo kwenye moyo wangu kwamba nije kufungua juice Kijichi. Lakini uhasibu ilianza kwa sababu ya kuwa karibu na ofisi, maana mimi nakaa maeneo ya Kurasini. Kwa hiyo niwe na ofisi ambayo iko karibu na mimi mwenyewe pia, na pia kwa ajili ya kuwapa kitu kizuri watu wa TIA.
Lakini naomba nijue kingine zaidi, una maintain vipi swala la usafi hapa ofisini kwako, kwa sababu mzee kumenyoka kinoma, yani taa imewaka.
Unajua unapozungumzia juisi unazungumzia afya ya watu. Sawa, maanake juisi ni matunda, ni mchanganyiko wa matunda ambayo yanasagwa. Kwa hivyo unampa mtu afya, sawa, badala ya kwenda kula embe au kwenda kula chungwa, sasa unamtengenezea juisi ambayo mchanganyiko wa matunda alafu unasagasaga yanakuwa fresh juice. Sasa juisi inaambatana na kitu kinachoitwa usafi. Kwa namba moja lazima kwanza uwe msafi kabla ya kumpa mtu huduma. Kwa hivyo hapa kwangu na maintain sana usafi. Kwa mfano hata maji ninayotumia, natumia maji ambayo yako salama zaidi. Na situmii maji sijui ya kuchemsha au sijui maji gani, natumia maji ambayo yako salama zaidi ambayo yanapatikana kwenye maduka. Kwa hiyo nanunua maji madukani, alafu natengenezea juice. Kwa hivyo kwanza ni usafi wa mimi mwenyewe, alafu pili ni usafi wa mazingira yangu, na tatu ni usafi kwa ajili ya ambao naenda kuwapa huduma yangu.
Sasa ndio maana siku hizi tunaishi sana kwenye suti, yani wewe umekuwa mtu wa suti kinoma, yani wewe alikuwa mtu wa suti sana, ila siku hizi bwana kila ukibisha naye kala suti. Mimi bwana sitaki kunimulike, mumulike wewe peke yake. Sasa ana kidonda pia, ana kidonda.
Na kidonda pia kiko vizuri.
Sasa sio umekiona hicho kidonda?
Kidonda kiko vizuri sana hichi kidonda hichi hatari.
Sema jinsi mnyamwezi sana.
Unyamwezi nao pia muhimu.
Unyamwezi muhimu, lazima uwe Mnyamwezi ili kuendana na wakati manake.
Sasa tunaishije nao mtaani?
Mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa na Mungu, naweza nikasema naweza kuishi na watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hivyo naweza kujituni nikawa upande wa watu ambao wanaheshimika, naweza kujituni kwa watu ambao vijana, naweza kujituni kwenda kwa watu ambao ni watoto. Kwa naweza nikaishi na watoto, naweza nikaishi na vijana ambao lika kama la kwangu, pia naweza nikaishi na watu wazima zaidi. Kwa hivyo kote mimi naweza nikaishi nao. Kwa hiyo naam.
Na sasa Will Juice kama Will Juice, brand yako imekuwa kutokana na vitu ambavyo labda unavifanya.
Naam.
Lakini mtu anaweza akajiuliza Will Juice haiwezekani brand yake ikawa kubwa ghafla hivi.
Will Juice imekuwa kubwa pia kwa sababu ya namba moja ni hustling ya mimi mwenyewe, lakini namba mbili ni kutokana na watu ambao niko nao karibu. Wanakwambia mtaji mkubwa hasa wa mfanyabiashara ni watu. Kwa unapokuwa na watu vizuri, ukiishi na watu vizuri, basi lazima brand yako iwe kubwa. Na unawaomba watu wakusapoti, watu pia wanaiona, lakini pia unaweza kuomba mtu akusapoti, lakini pia huduma yako ikawa ni mbaya, inakuwa ni useless. Kwa namba moja, kwanza uwe na huduma yako nzuri, alafu ukiomba mtu akusapoti, akiona hata ile huduma yako au bidhaa yako, basi anasema kwamba yeah, I can support him, I can support her.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna watu ambao wako nyuma yako kwenye biashara ambazo unazifanya.
Yeah, of course, wapo wengi, wapo wengi, wengi sana.
Na tume step in 2020. Mipango inaweza ikawa ni mingi sana, lakini pia kujipanga kukuza brand ya Will Juice kwa kubwa sana.
Naam. Naam.
Sasa hivi tupo Kijichi.
Naam.
Sehemu nyingine ambayo tuna plan labda kudondosha Will Juice ni nini?
Naamini Mungu kwamba mwaka huu nitafanya vizuri zaidi na nitahakikisha naweka nguvu zangu zote kwenye Will Juice hii ya pili na ile ya kwanza. Kwa hivyo baada ya mwaka huu naamini kwamba mwaka unaofuata kutakuwa na Will Juice ya tatu ambayo itakuwa na car wash pia. Kwa kutakuwa kuna Will Juice and car wash.
Will Juice and Car Wash. Sasa sijui kama wananzengo wamesikia ama twende sawa kwa style gani. Sasa tuelezee hiyo Will Juice and Car Wash na style ipi labda.
Unajua unapokuwa mfanyabiashara unatakiwa uwe mbunifu kwamba mtu anakuja kunywa juisi anaweza kaja na gari yake, kwa hivyo labda anataka ioshwe. Kwa hivyo nimeweka Will Juice na car wash kwa sababu mtu anaweza akaja akaosha gari, kwa hiyo kuna pato litaingia kwenye gari, na anakuja kunywa juisi, kwa kuna pato litaingia kwenye juisi. Yule mtu siwezi kumwacha tu hivi hivi. Na pia mtu mwingine anaweza akaja kwa lengo la kuosha tu gari, lakini akavutiwa na juisi kwa ajili ya kusubiria gari yake iweze kuoshwa. Kwa hivyo hiyo ni mipango ambayo ya kuweka tu kipato kiweze kukaa vizuri. Kwa hivyo kutakuwa kuna Will Juice and car wash. Unaosha gari, unapata na juisi.
Hizo zinaitwa akili kubwa. Akili kubwa. Sasa let's get kwenye bei za juisi ambazo zinapatikana hapa Kijichi. Kwenye bango pale ni linasoma futa zinawaka sana pale.
Naam.
Kuna mango parachichi, naona kuna passion, lakini pia mango parachichi ipo, kuna mango passion, mango carrot. Zote hizo ni shilingi 2000, si ndio?
Naam.
Sasa turuke kwanza na tende, stafeli, milkshake, mango yogurt, mango banana shilingi 2500. Shilingi 1000 zipo ukwaju, embe, passion pamoja na parachichi. Sasa kwenye live juice huko ndo nataka tugusie zaidi kwa sababu hizo juisi nyingine zote utazigusia kwa mbali. Sasa kwenye live juice inabidi tufanye sasa, utuelezee live juice ndo zinakuwaje.
Live juice ni juisi ambayo inatengenezwa huku wewe mwenyewe unaona, yani unajionea kinachotengenezwa pale. Hizi juisi zingine zinatengenezwa lakini unakuwa uzioni, kwa hiyo zinakuwa zishatengenezwa tayari, kwa hiyo unakuwa unainywa tu. Na live juice pia inakuwa haina sukari wala haina maji. Na hiyo imewekwa zaidi kwa ajili ya wale watu ambao labda wana sukari. Mtu anakuwa na sukari, kwa hivyo hawezi kunywa juisi nyingine yoyote. Sasa kwa nini tumwache mtu kama huyo? Kwa tunamwekea live juice ili aweze kupata juisi yoyote anayotaka yeye, lakini haitakuwa na sukari wala haitakuwa na maji. Kwa hivyo na maana kama atakunywa juisi ya embe ya live juice, basi atakunywa ile embe lenyewe, na kama atakunywa nanasi basi atakuwa amekula nanasi lenyewe ambayo itakuwa na sukari wala itakuwa na maji. Kama ni karoti basi ni karoti pure. Naam.
Atutie udambu udambu ule na nini? No sugar added, si ndio?
Inakuwa no sugar added, yeah.
Au vipi? Sasa kwenye issue ya bei zako za juice labda unaona ni constant kwa watu wote wanaweza kuafford na nini?
Of course, na ujue bei tunapanga kutokana na location. Kwa hiyo unapokuwa kwenye location fulani inakulazimu uweke bei kulingana na location. Kwa mfano, ziko juisi mbili, kuna Uhasibu na kuna Kijichi. Kwa hiyo bei ya Uhasibu ni tofauti na bei ya Kijichi. Kwa sababu gani? Uhasibu kuko kumetawaliwa zaidi na wanafunzi wa TIA pale, kuna wanafunzi wa diplomasia pale. Mostly kuna wanafunzi wengi, kwa hivyo nimewekea bei ambayo reasonable kwa ajili ya wanafunzi. Lakini Kijichi bei kidogo imepanda pia kutokana na ile location yenyewe, ndio tofauti huko hapo. Na pia mazingira ya hapa yanaruhusu pia bei kuwa juu kidogo, lakini sio sana. Lakini pia hatujawaacha, ziko bei za shilingi 1000 ambao mtu yote anaweza akamudu, na kiwango ni kile kile na utamu na udambu ni ule ule. Naam.
Sasa tunaleta baga Kijichi, lakini watu wa Kurasini lazima tutadai sana kuwa na baga maeneo yale. Tutafanyaje hili swala?
Baga ikianza Kijichi basi na Uhasibu pia baga itakuja. Naam, kama ambavyo ilianza juisi Uhasibu na Kijichi pia ikaja, basi na ikianza baga Kijichi basi Uhasibu pia baga itakuwepo.
Kwa hiyo ndugu zangu na waahidi wategemee mambo mazuri sana Uli Juice Kurasini, Uli Juice Kijichi.
Yeah, of course, yani mambo yatakuwepo ni super super sana.
Okay, tugusie kwenye changamoto ambazo umekutana nazo Uli Juice tangia umeanza harakati zako za biashara kama hizi hapa. Changamoto kubwa ambayo ushaikumbana nayo Afrika kutikisa kidogo ilikuwa ni nini?
Changamoto zetu hasa kwa biashara ya juisi, kwa wanaofanya biashara za juisi za matunda, changamoto ni kupotea kwa matunda na umeme tuseme in short, sababu hiki pia ni kiwanda kidogo, sio kikubwa kama vile vingine. Kwa changamoto ni umeme na matunda, sababu matunda mengi yanakuwa ya msimu. Kuna msimu huu matunda yapo, msimu huu matunda hamna. Kwa changamoto sasa inaingia vipi hapo? Ni kwamba msimu wa matunda unakuwa hamna, lakini huwezi kubadilisha bei ya juisi. Bei ya juisi inabaki iko pale pale hata kama matunda labda yameadimika. Lakini so far so good, biashara inaenda. Naam.
Na unashauri nini vijana ambao wanatamani kufanya issue kama ambazo unazifanya Uli Juice, lakini ukiangalia hawajui waanzie wapi wala hatua zipi wazifuate ili waweze kufanya kitu kama ambacho unakifanya wewe?
Cha kwanza kwa vijana wenzangu ambao anataka kufanya biashara yoyote ile, sio lazima iwe ya kuuza juisi, yani biashara yoyote ile, kwanza ukiamini kile ambacho unakifanya. Yani kama haukiamini ambacho unakifanya, maana yake hautaweza kufanya chochote. Kwa mfano, Chance TZA ni MC ambaye anatangaza, ambaye anahojiana na watu. Kwa hivyo cha kwanza ulijiamini kwamba ambacho unacho umeshakiamini tayari. So inakuwa rahisi wewe kumove on na kufanya ambacho unakifanya. Kwa hivyo kukiamini kwanza kile ambacho unacho na kile ambacho unakifanya, kwanza kiamini. Alafu from there unaweza ukaanza unapotakiwa kuanza. Naam.
Okay, sasa tugusie kwenye swala la usafi. Sasa turudi kwenye masuala ya juice. Kuna watu wanaweza kawa na hofu na juisi zako labda. Unahakikishia vipi swala la usafi kwa biashara yako ambayo unaifanya hasa kuuza juisi?
Unajua juisi, unaangalia afya ya watu. Kwa hiyo maanake juisi inaenda kuweka afya kwenye mwili, inaenda kuongeza vitamini C. Maanake juisi inatengeneza vitamini C, ni matunda yale. Lakini apart from vitamini C pia kuna baadhi ya madini yanapatikana kutokana na juisi, kwa mfano kama parachichi. Kwa hivyo lazima uangalie pia afya ya mtu kuanzia kwenye utengenezaji mpaka uandaaji. Kwa hivyo mazingira kama unavyoona tu ofisi yenyewe jinsi ilivyo inavyowaka, basi hata pia utengenezaji na uandaaji pia uko safi. Kwa hivyo namba moja, lazima uhakikishe kwamba mazingira yako binafsi ni masafi, mazingira ya ofisi ni masafi, basi hata kwenye matunda yatakuwa ni masafi.
Yes, kama kawaida tuendelee na exclusive interview JASHO Ya Jino Online TV. By the way, naitwa Chance Today. Tumepiga story nyingi sana Will Juice, na kama unaweza kuona bango lishakuwa kubwa na lishawakataa.
Ya, bango
Freshness you can test. Sasa Will Juice mzee, uko fiti?
naam. Ase niko poa kabisa.
Naona unakunywa juice inaitwaje?
Hii inaitwa milkshake. Milkshake.
Milkshake ya pink pink fulani hivi, kwa dada zangu wanaweza kaipenda sana.
Yeah, of course sana.
Lakini pia hata Joseph Ndala aliniambia anaipenda sana hii juice. Sasa sijui siri yake ni nini?
Yeah, hii hata Wanyamwezi pia wanakunywa. Hii ni mchanganyiko wa vitu vitamu vitamu. Yaani humu kuna ice cream, kuna strawberry, kuna yogurt, kuna maziwa. Vyote ni vitamu vitamu.
Okay, sasa tugusie swala la usalama kwa maeneo ya Kijichi kwa sababu so far so good ndo kwanza umehamia, lakini pia umeweza kuinvest kuweka biashara yako.
Naam.
Swala la usalama kwa wakazi wa Kijichi labda na kwa mtu ambaye anatamani kuja kufungua biashara Kijichi limekaaje?
Kijichi ni sehemu moja ambayo imetulia, ni imepoa. Yaani kwa lugha nyepesi wanasema imepoa. Yaani haina purukushani, haina mwingiliano wa vurugu vurugu, haina. Kwa hivyo ni sehemu ambayo imepoa, imetulia. Yaani wengine wanaita Masaki ndogo kwa lugha nyingine. Wanaita Masaki ndogo. Yaani kitu pamepoa, yaani pako safi.
Yaani pametulia ile mbaya kwamba mtu yote anaweza akaja akapoa kwa hapo fresh.
Naam. Yeah, sure.
Okay, sasa tugusie tena kwenye swala la usalama wa biashara yako kwa sababu muda mwingi sana huwa haupo sana ofisini. Inakuchukua kitu gani kumwamini mtu kwamba tayari unahitaji kufanya naye kazi sasa hivi aweze kufanya na kazi na wewe Will Juice?
Unajua biashara kuna siri nyingi na kuna vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu fulani hayupo kwenye biashara yake lakini kumbe yupo pia. Kwa sababu kuna vitu vingi vimejificha kwenye biashara ambavyo haviwezi kutoka sana nje. Kwa hiyo unaweza ukaja usinione lakini kumbe nipo. Yeah.
Will Juice umesoma wapi kwanza?
Mimi from the beginning sekondari nimemalizia hapa hapa Kijichi, shule moja inaitwa Neruka, mwaka 2005. Pia nikamaliza Makongo mwaka 2007, alafu nikajiunga chuo nikasomea biashara. Pale nimesoma diploma, nikasoma na degree pia, degree ya biashara. From there tukaanza kutafuta maisha hapa na pale mpaka sasa hivi tuko hapa.
Vijana wengi sana ambao wanakufuatilia ni wapo mavyuoni na wengi ambao wapo karibu yako wengi sana ni watu ambao wanasoma mavyuoni na wafanyabiashara wa nje. Vijana ambao wako vyuoni ni watu ambao mara nyingi sana wanapenda kufanya biashara za staili ambao unafanya wewe. Unadhani ni njia zipi wazifuate ili waweze kufikia huko ulipo?
Kwanza kama nilivyosema awali kwamba wakiamini kile ambacho wanataka kukifanya au wanakifanya au ambacho wanacho. Kwa mfano yuko mtu ana kipaji labda cha kuchora, kwa hivyo lazima kwanza akiamini kipaji chake cha kuchora, then from there anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi. Yuko mwingine yeye ana kipaji cha kuongea, kwa mfano mchekeshaji. Yuko mwingine ana kipaji labda cha, maana huwezi kusema kuandaa juice ni kipaji. Sio kipaji, lakini mimi binafsi nina kipaji cha biashara, yani I can do any business, ndio kipaji changu kwamba na talent ya biashara. Kwa hivyo kwanza amini kile ambacho unacho, alafu from there you can do more and you can do something.
Au vipi? Jasho lako limekulipa kwa asilimia ngapi tangia umeanza mishemishe zako mpaka leo?
Siwezi kusema exactly imenilipa, maanake bado nipo kwenye hustling, yani bado nipo kwenye kutafuta, maanake mtu aliyefanikiwa unamuona, lakini so far so good naweza nikasema limenilipa kwa hata asilimia 50 nikaa nimefika. Naam.
Safi sana mwanangu. Sasa neno la mwisho la kuambia mashabiki zako labda na kuwakaribisha watu kuweza kufika maeneo ya Kijichi, Dar es Salaam kuweza kusupport Will Juice, lakini pia kufika maeneo ya Kurasini sababu unauza wewe biashara yako wewe. Neno la mwisho kuambia watu waweze kufuatilia wewe Will Juice ni neno gani labda?
Okay, hapo labda niongee kikubwa zaidi naweza nikasema nawakaribisha marafiki, ndugu, washikaji, wote ambao wananifuatilia na page yangu ya Will Juice 13. Karibu, unapokuja hapa maanake kuna mawili, unapata juice alafu pia unaweza ukajifunza kitu. Kwa hivyo sio tu kama unapoenda kwenye biashara ya mtu basi unakwenda tu kumuungisha, hapana. Pia unaweza ukapata somo pale, unaweza ukawa inspired kupitia anachokifanya. Kwa hivyo nawakaribisha mje, tumefungua tawi lingine lipo Kijichi. Unaweza ukaja ukajifunza kitu kwamba kuna kitu labda wewe unacho, ukiongezea na kitu fulani basi unaweza ukapata kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha. Hilo ndio neno pekee ambalo naweza nikawaambia kwamba unapoenda kumuungisha mwenzako, Usiende kumuungisha peke yake, pia unaweza ukajifunza pia kitu. Kama kumuuliza swali, unaweza kumuuliza bwana, hapo umefanyaje mpaka umefika hapa. Kwa hiyo ni moja ya kujifunza na kujua, maanake kujifunza hakuna mwisho. Sio mpaka tu darasani peke yake, hata mtaani pia tunajifunza. Kwa hivyo kujifunza hakuna mwisho. Nawakaribisha, karibuni sana.
Okay, sasa kwenye Instagram mimi natumia Chance TZD, lakini pia Unioline TV kwenye Instagram. Sasa Willy Juice, ile 13 kwenye username ya Instagram yako, mimi nadhani ina maana fulani imebeba.
Yeah, of course ile ina maana kubwa sana. Mimi nimezaliwa tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 1987. Kwa hivyo ile 13 inasimama kama tarehe yangu ya kuzaliwa, na pia ukifuatilia zaidi 13 ni namba fulani hivi ya bahati sana. Yaani ni ya bahati mno kwamba ina matukio mengi ya kibahati. Na pia mimi nilizaliwa ilikopo siku ya Ijumaa. Na pia wanakwambia hiyo ukifuatia tarehe 13 mwaka 1987 mwezi wa pili ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni siku ambazo ukizifuatilia sana kwenye mitandao wanakwambia 13 alafu Ijumaa, yani wanaitaga Black Friday. Ya, kwa hiyo ina vitu vingi sana hapo vya
Kibabe kidogo vya kisirisiri.
ukichimba unaweza ukaijua. Naam. Kwa hiyo page yangu natumia 13 kwa sababu ya hiyo tarehe 13.
Basi itabidi nichimbe Ijumaa. Asante mzee. Sasa jambo la msingi ambalo natakiwa kulifanya ni kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, andika Unioline TV ili uweze kupata exclusive kama hizi hapa, hii hapa JASHO, Unioline TV new episode ama new season kabisa mwaka 2020. Tunaamsha kama hivi, ndio kwanza tumeanza. I will just kutoka Kijichi jijini Dar es Salaam, nyuma ya kamera anaitwa Joseph Ndaro, unaweza ukamfollow kwenye Instagram ukapiga mastori kadhaa.
It's We Juice now, We Juice Kijichi. Tunapatikana karibu na the Turn Up Lounge. Karibuni sana na wakaribisha wote wateja wetu pendwa ambao wanapatikana maeneo ya huku Kijichi, ambao wako mbali kidogo wakitaka kuja kupata udambu wa Willy Juice Kijichi, basi nawakaribisha. Hatuko mbali sana na Kijichi CCM hapa mbele kidogo, kama unaelekea kota za benki, karibu na the Turn Up Lounge. Na bei zetu ni za kawaida kabisa, zinaanzia shilingi 1000, kuna 2000 pamoja na 2500. Karibu Willy Juice, the freshness you can taste.